Aden Mwakyonde wamuondoe kwenye kura za maoni. Ndio hawa. Kwa hiyo nataka niwaambie, yeyote ambaye anasimama mbele kwenye uchaguzi huu anasema Silinde lazima apite, na wengine wanasema eti asipopita Silinde nafukuzwa kazi. Muda wa kufukuzwa kazi umeshafika kwa sababu ya Silinde. Kama utamkumbatia Silinde utaondoka naye. Nataka nimwambie mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kwamba lazima wasimame kama viongozi wa serikali. Wakisimama kama makada wa Chama cha Mapinduzi wakaleta utani kwenye uchaguzi huu, haki ya Mungu. Kama watasimama kama makada wa chama, nataka niwaambie hamtashindana na umma wa Tunduma. Wale watu mliowaona kwa Tundu Lissu wamekuja kumpokea Tundu Lissu, wameniahidi Mwakajoka, tutasimama kidete barabarani kudai ushindi kama utashinda kwa mbunge. Kwa hiyo mimi najua nguvu ya umma kwenye mji wa Tunduma hakuna mtu anaweza kuizuia hata kidogo. Uchaguzi ufanyike wa haki. Kama watapigia kura wananchi wa Tunduma kwa kuchagua Silinde, wamtangaze huko. Lakini nikipigiwa mimi na madiwani wangu, tutangazwe kuwa viongozi wa mji wa Tunduma. Ndicho tunachokihitaji hicho. Hatuna mchezo kwenye jambo hili. Kwa hiyo nataka niseme, na tumepata taarifa hapa kwamba kuna vijana 500 wa JKT wamekuja Tunduma wanataka kuvuruga uchaguzi. Nataka niwaambie hao vijana walioletwa sijui na mkuu wa mkoa, sijui wameletwa na mkuu wa wilaya, tunawakaribisha kwa hamu kubwa, na nataka niwahakikishie wakija, tunawakaribisha kwa hamu kubwa, na wakija tutawakumbatia kama wageni wengine ili waungane na sisi. Sio jamani? Yeyote atakayejipendekeza kwa kipindi hiki eti kwa sababu ameletwa tu na mkuu wa mkoa, ameletwa tu na mkuu wa wilaya, kwa kweli atatafuta ubaya. Leteni hata wanajeshi, leteni hapa. Yeyote mnayemtaka leteni hapa. Lakini tunataka kuhakikishia tutapiga kura, tutasimamia kura, tutalinda kura na lazima tutangaze. Na nataka niwaambie ndugu zangu wana wa Tunduma, kura ni sawa na mali nyingine. Kura haina tofauti na dhahabu. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haki muhimu kabisa kwa Mtanzania kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kupiga kura kumchagua kiongozi unayemtaka. Hiyo ndio haki namba moja. Sasa haki hii haiwezi kuchezewa kiurahisi rahisi. Mtu anasimama anasema mimi mkuu wa mkoa au mimi mkuu wa wilaya, yaani ni lazima, ni lazima. Tunakwambia lazima hii. Mimi nakwambieni tuko hapa. Tuko hapa Tunduma tarehe 28. Tuko hapa, sio jamani? Sisi wana Tunduma kwenye uchaguzi hatuna utani. Kati ya maeneo katika nchi hii, maeneo yanayofanya yanayojua kupiga kura na kulinda kura ni Tunduma. Ndio ya kwanza. Na yeyote anayejidai kwamba atatumia nguvu zaidi, mimi nawaambieni Tunduma itakuwa ni sehemu ya kwanza kukomboa taifa hili, kwa sababu kati ya watu watakaopelekwa kwenye mahakama za kimataifa wataanzia Tunduma. Kwa hiyo na Tunduma nawaambia msiogope, uoga ni umaskini. Ndio maana mnaona biashara zinafungwa, watu wanakimbilia Zambia. Tuache uoga, tusimame, tuseme hapana. Tunaipenda nchi yetu, tunahitaji kujenga nchi yetu, lakini tukiendelea kuogopa hatutaweza kuikomboa taifa hili. Taifa litabaki maskini, taifa litaendelea kurudi nyuma, tutakimbia nchi yetu, tutaondoka wote, nani atabaki katika taifa hili? Hili taifa lazima tulipiganie. Na nataka niwahakikishie leo Watanzania kadhaa wa mji wa Tunduma wako magereza, hawana kosa hata moja, kwa sababu ya nguvu ya Chadema kwenye mji wa Tunduma. Sasa mtu unamkamata Boniface Mwakabanje, unasema alichukua bunduki akaenda kunyang'anya mtu fedha milioni 2 wakiwa watu 8. Hivi kweli unakuwa unamaanisha au unatania? Amekamatwa, yuko gerezani kule, si ndio? Tunataka tuonyeshe kwamba CCM hawafikiri pamoja na viongozi wao. Hivi kweli ukimkamata Mwakabanje ukamweka ndani, baba yake Mwakabanje ni mwana CCM, mama yake Mwakabanje ni mwana CCM, ndugu zake wengi na Mwakabanje ni wana CCM, mmemweka mtoto wake kule, alafu mnategemea mchaguliwe na wananchi wa Tunduma. Watu mpaka sasa hivi wako zaidi ya 42 wako ndani pale. Mmeweka ndani wana ndugu zao ambao ni CCM, leo mmeweka ndani kule.
CCM. Nyie CCM mnaoishi Tunduma ama Tunduma, kwa sababu ya Silinde mmeamua kuwatesa ndugu zenu akina Makabali, mmeamua kuwatesa kina Mwana Simchani, mmeamua kuwatesa kina Kiswigo, mmeamua kuwatesa wana Tunduma kwa sababu ya Silinde. Mungu anawaona. Nawaambieni Mungu anawaona, na siku zote Mungu hawezi kutania hata siku moja. Unajua Mungu akiona unawatesa sana watu wake na anakuona una nguvu, huwa anafanya jambo moja. Anaweza kaamua tu kwamba kwenye mateso huku tutoe ukombozi. Kwa sisi tumeamua kwenye mji wa Tunduma kwenye uchaguzi huu, hata ningekamatwa leo nikawekwa ndani, ninajua na Tunduma watapiga kura, watalinda kura na itatangazwa kwa mguu. Na ndio maana tumewaambia madiwani wetu wote ambao wamekamatwa wako kule ndani, tunataka washinde kwa kura za kimbunga. Hakuna diwani hata mmoja ambaye yuko gerezani ambaye hatashinda uchaguzi. Wote watashinda uchaguzi. Tumejipanga na tumeamua, tumejipanga na tumeamua kwa sababu wananchi wanawahitaji na wanajua wanaonea. Mnakwenda kwa kamata viongozi mnaweka ndani, viongozi waandamizi zaidi ya 30 wako ndani, alafu mkuu wa mkoa upo, mkuu wa wilaya upo, alafu unasema eti unalinda usalama kwenye mji wa Tunduma, unalinda usalama kwenye mkoa wa Songwe. Usalama gani mnaolinda wakati mnaona kabisa watu wanaonewa, mmekaa kimya kwa sababu ya mambo ya kisiasa? Haiwezekani hata kidogo, si ndio jamani? Leo mimi natoa rai kwa wanatunduma wote kuhakikisha kwamba haki zetu hazipotwi hata siku moja. Ndugu zangu wana wa Tunduma, naomba kwa sababu muda unakimbia sana, ninaomba nizungumze mambo ya kitaifa. Kwa nini tunasema Magufuli hafai kuwa rais wa nchi hii?
Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Angel TV.